20. Kwa hiyo
Ukuhisi labda ni end game.
ni ameongea ule uhalisia kwa sababu anaijua Yanga. Yeye mwenyewe alishaifundisha Yanga ikiwa kipindi kile cha bakuli, pana Ipe, pana nani, pana watu ambao hawana uwezo kabisa, lakini alikuwa anatusua na mechi zikawa zinaenda, na kama unakumbuka mishahara mingine alikuwa analipa yeye kwa mfukoni mwake, lakini Yanga ikafanya vizuri. Sasa leo anakuja kukutana na Yanga ambayo mshahara unalipwa na GSM, wanalipa mishahara mizuri na ana wachezaji wazuri, akiwatazama na kuna Aziz Ki, kuna Morrison, kuna nani. Alafu tumegundua Morrison pia sio Mgana, ni Mchaga, anaitwa Bernard Alkaeli. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana na tukasema kwamba kwa staili hii tunaweza tukawa kuna kitu chochote. Kwa hiyo Mwinyi Zahera ameingia akiwa anahofia pia, anajua kabisa uwezo wa kina Aziz Ki ulivyo, anajua uwezo wa kina Faisal Salum ulivyo, anajua uwezo wa hao watu. Na unajua Yanga ni nzuri zaidi ikiwa kipindi cha pili. Tafsiri yake kwamba Yanga ni nzuri zaidi ikiwa ugenini. Unanielewa vizuri? Yaani Yanga ikiwa ugenini inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana Yanga kipindi cha kwanza haifanyi vizuri, kipindi cha pili ni kama iko ugenini. Kwa hiyo kipindi cha kwanza inakuwa iko nyumbani, kipindi cha pili imerudi ugenini. Kwa hiyo ndio maana inafanya vizuri zaidi. Yeah.
Lakini hiyo mkiwa mnaelekea michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho haikutii hofu, kwa sababu kwenye michuano kama hiyo ukiwa unapata nafasi uzitumie, unasubiri kipindi cha pili, ni hatari zaidi.
Ndo yale yale tulimfunga Mwarabu alitusumbua hapa tukaenda kumfungia kwake.
Mkiwa mmekata tamaa karibia msimu mchezo.
Na hatujawahi, mimi binafsi sijawahi kukata tamaa. Ni watu wachache sana ambao waliweza kukata tamaa. Na hii mimi niliwahi kuzungumza kwa sababu nilipata kuhojiwa na wenzio na nikawaeleza kabisa kwamba mimi sikati tamaa, huko mbele tunaenda kujua, kwa sababu tunaamini kabisa Yanga ikiwa ugenini inafanya vizuri zaidi.
Mboto kutoka moyoni ulikuwa unaamini Yanga inashinda meza kweli?
Na leo kwenye jeshi la polisi, kitaalam tunasema kwamba hili ni shambulio la aibu kwa jeshi la polisi. Hili ni shambulio la aibu na kuna taratibu za kisheria zinatakiwa kufuatwa kwa Young Africans. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunahofia kwamba jeshi la polisi litakapokaa na serikali wanaweza wakafanya maamuzi magumu kutokana na shambulio la aibu lililofanyika katika uwanja wa Taifa jioni ya leo.
Mboto, twende kwenye kombe la shirikisho. Yanga yupo group moja na TP Mazembe, US Monastir pamoja na Real Bamako ya Mali. Kwa ambavyo kikosi chako wanakiona na michuano ya kimataifa ilivyo ambayo umeona hapa mwanzoni katika michezo ya awali ambayo mmecheza, unaona mna nafasi ya kutoboa?
Kwanza tunapambana kuhakikisha tunatafuta pointi 7 tukiwa nyumbani, tutaenda kutafuta pointi 3 tukiwa ugenini, tutakuwa tumemaliza.
Kwa nini saba nyumbani? Wakati na michezo mitatu.
Tunatafuta pointi 7 kwa sababu kuna michezo 6. Kuna mitatu itachezwa nyumbani na mitatu itaenda kuchezwa pembeni. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwenye ile mitatu ya nyumbani tutatafuta pointi 7, na katika michezo ya ugenini tutatafuta pointi 3. Unapokuwa na pointi 10 basi unakuwa tayari wewe moja kwa moja umeshafuzu hatua fulani na nzuri zaidi zaidi na zaidi.
Kwa lugha nyepesi, maana yake mnataka nyumbani mpate ushindi mechi mbili, sare mechi moja. Labda nani ambao mnamhofia kwamba nyumbani inawezekana msimfunge?
Sisi hatuna tunayemhofia kwa sababu wale wana Bamako na sisi tuna babako. Wale wana Bamako, lakini ukumbuke kabisa kwamba sisi tuna babako. Tunaongea kama wa Mombasa sasa hivi tuna babako. Sisi hatushindwi na jambo lolote kwa sababu tuna uhakika kabisa kipindi cha nani tutakapokuwa tuko ugenini tutafanya yaliyo makubwa zaidi. Kwa hiyo pale pale hapa uwanjani, uwanja wa Taifa, tutapambana kutafuta pointi 7. Tutahangaika kutafuta pointi 7. Tukizikosa hapa tutaenda kuzitafutia kwao, kwa babao. Sio mbaya. Hawezi kusema kwamba anaijua sana kwa sababu alicheza kipindi ambacho Aziz Ki hayupo. Alicheza kipindi ambacho